Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Mkwasa huenda akaachana na timu hiyo pale mkataba wake utakapomalizika mwezi Machi mwakani. Maamuzi hayo yanakuja baada ya timu yake kushindwa kufuzu kwa michuano ya Afrika itakayofanyika mwakani huko nchini Gabon. Taarifa zaidi na Malio Cheto.
Baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutolewa kwenye michuano ya kuwania kufuzu kwa fainali za Afrika AFCON 2017, kocha mkuu wa kikosi hicho Charles Boniface Mkwasa Master anakutana na waandishi wa habari kuelezea kwa nini Stars imeshindwa kufuzu kwa fainali za mwakani. Mkwasa anaelekeza lawama zake kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kuipanga Stars kwenye kundi gumu la G lililokuwa na timu za Nigeria, Misri na Chad, akilinganisha na timu ya taifa ya Uganda ambayo imefuzu kwa fainali hizo zitakazofanyika nchini Gaboni mwakani.
Baada ya pale kila siku utakutana na Egypt, si wapi Morocco, si nani, utakutana nani. Yaani vikwazo vinakuwa vizito sana. Sasa sifahamu kwa nini Tanzania tu labda tunapangwa na hizo nchi nyingine hatupangwa. Lakini mimi naamini kama tungekuwa na pengine tungekuwa na timu kama labda Botswana, Namibia, labda na hata DRC, tungeuana wana nao hivyo, tungetafuta nafasi ingepatikana. Lakini sasa namkuta mtu Nigeria ambaye naye miaka miwili hajaingia, Egypt hajaingia miaka miwili. Watakujaje hapa? Na sisi ndio onekana ndio wanyonge. Sasa saa nyingine tujionee huruma na sisi.
Mkwasa pia analia na uraia wa nchi mbili.
Sheria ikipitishwa basi itasaidia sisi pia. Kuna wachezaji wengi wapo. Juzi tumeshindwa kumtumia mchezaji mmoja kwa sababu issue za immigration. Tumeshindwa. Kwa sababu ukimkuta mtu ana passport mbili hapa, mtu wa immigration utamwambia nini? Atakukamata tu, lazima akupeleke ndani. Unaona? Kwa hiyo ni issue ya nation. Because wakidecide itatusaidia.
Kuhusu kuongeza mkataba kuendelea kuifundisha Stars pale mkataba wake awali ambao unamalizika mwezi Machi mwakani, Mkwasa anasema
Hakuna mtu anapenda matatizo. Kila mtu anataka mtu of course akae vizuri, anaishi vizuri, anafanya hivi. Na sidhani kama unaweza ukatoka kwenye matatizo kurudi kwenye matatizo tena. Sawa, kutoka kwenye matatizo utakuwa kwenye nyama. Lakini nadhani itabidi kukaa mara mbili tatu kutoa decision ya kama kuendelea ama kuacha. Lakini mimi nafikiri tungetoa fursa kwa wengine kama ni wazawa au wa nje waje wapate priority kama ambazo wanazipata, tufike mbele. Sisi tutabaki kama washauri, kama watu kama wengine ambao wanakushauri, tutatoa ushauri kwa sababu tuko kwetu, hatuwezi kukaa na Tanzania. Sawa bwana, lakini kama kwa hali halisi ambapo labda pengine vitu vingine haviendi, sasa why you stay? Go out.
Stars imemaliza ikiwa na alama moja tu katika kundi la G chini ya Misri iliyofuzu, huku Nigeria ikishika nafasi ya pili na Chad ikijitoa katikati ya mashindano. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.